FKF PL. Saa Saturday saa 7 Talanta vs Homeboys. Talanta wamekuwa giant slayers of late. So naona wakikula hii game.
Then Gor Mahia.
Vs Posta Rangers. Kogalo tu after wamepigwa na Denmark pale Mozzart Bet Cup watakula hii game, tapiga Posta. Narrow margin kama kawaida, washindaga bao moja ama mbili pale, so hiyo tutashinda tu 1-0 kama kawaida, najua kuweka clean sheet zao. Game ya Kariobangi Sharks versus Stars. Sharks wamekuwa na struggle recently, so naona City wakienda na hii City Stars, Simba wa Nairobi inaweza enda na hii na narrow win pengine ya 1-0. Muhoroni Youth versus Tusker pale away. Matano amekuja juu kidogo, so unajua Matano yao ndio kushinda tu. Saa zingine si ati anacheza boli mzuri. Kuna timu wamepiga Mozzart Bet kujua kalia sana ati hawakuona wakicheza game yote, lakini walikuwa shakula zao. So hii Muhoroni hawa Muhoroni watapigwa. So pale home pia wanakuwa wagumu wa kupigwa sana pale Muhoroni Stadium ni ngumu sana upige Muhoroni pale, but Tusker watakula hii game. Bidco versus Sofapaka. Bidco watakula hii. On Sunday kuna game ya KCB versus Murang'a Seal. Hii most probably itaend up in a draw. Kuna Leopards versus Nzoia Sugar.
Then
AFC Leopards labda sisi tupigwe tu na hii kitu inaitwa mvua ama upepo. Kuna mtu anatupiga hii season, hii mwaka, sio hii season. Tangu hii mwaka ianze 2024 FC haijafungwa bao number 1. Haijapigwa game yoyote. Sasa Nzoia hao wanaleta points. Zuko point 3 kwa AFC Leopards. Hata Gitego atapiga bao zake pale mbili. So FC Leopard win. Shabana versus Bandari. Shabana wamekuwa kugawa points hawa. Homa Bay Stadium pale. Pia Bandari. Bandari kichwa. Alafu Monday pale kuna Forces Derby, Ulinzi versus Police. So hii Police watashinda hii game. So hapa kwa FKF Premier League kutakuwa na game tano zenye zitakuwa televised. KBC Channel 1 wata air game ya kwanza weekend yenye itakuwa between Talanta na Kakamega Homeboys. Hiyo ni saa 3. Alafu game nyingine wata air itakuwa ya Bidco versus Sofapaka, itakuwa pale, itakuwa saa 10. Game nyingine yenye itakuwa live ni game ya Gor na Posta Rangers. Hii itakuwa aired na Azam kuanzia saa 9 on Saturday. On Sunday game itakuwa live ni game ya FC Leopards versus Nzoia, inaanza saa 9 na itakuwa live pale Azam. Alafu Monday game ya Ulinzi na Police pia itakuwa live on Azam TV. So those are 5 games zenye zitakuwa live. Let's select NSL fixtures. Luanda Villa itakaribisha Kibera Black Stars pale Mumboha, hakuna kutoa point. So Kibera ni either wakimbie na kadraw ama wapigwe, wachague kitu watafanya. Mulembe United wata welcome Nairobi United pale Mumias Sports Complex. Kama uko maeneo fika pale. Tukisonga pale Division 1, Mofa itakuwa na Compel pale Mofa Complex kwa Homa Bay. Alafu GFE 105 itakuwa na welcome Nakuru Bucks pale Kipchoge Keino Stadium. Hiyo ni saa 2. Bungoma Superstars versus Zoo Kericho pale Bungoma High on Sunday. Game itaanza saa 7. Interesting kidogo hapo. Bungoma Superstars hawaja lose game home since April last year in 2020, almost a year inaenda since lose, na game ya lose last walikuwa wanapigwa na hawa Zoo bao mbili zilipigwa first half, though Zoo walicheza second half, a good period of second half kwa manless. So game kwa pale Bungoma atakuwa na ai piga revenge yao pale, piga hawa Zoo, juu Zoo pia wamesuasua sana hii msimu. So fika pale Bungoma High, kama uko Bungoma in the environments, angalia Bungoma Superstar. Kiminini watakuwa na welcome Sigalagala. Kiminini hawajashinda I think in the last like 5 games. Mbaya sana. Mimi ndio hapo mcheza friendly na Kitale Poly wakapigwa bao 1-0. So fika pale Ndura Sports Complex on Sunday, witness hii game kati ya Kimilili na Sigalagala. Alafu Bondo watakuwa na welcome Green Commandos. Green Commandos wamelose watu kana Shaban pale kana Koloti. So dogo imeaffect result zao, but I hope wata pick up.
So kama uko maeneo za Bondo pale, fika pale, angalia Green Commandos versus Bondo United. Hii hapa Green Commandos are likely kupata ushindi